Aingie kwenye ofisi za Clouds au akute wafanyakazi wanawasimamisha kama yeye ni jambazi. Tuna ushahidi mwingine wa ujambazi wake. Roma alipopotea akiwa mkuu wa mkoa akasema ninamrudisha Jumapili. Nini maana ya kumrudisha Jumapili? Na alimrudisha kweli. Roma alirudi, alitudhihirishia ujambazi wake. Bila kusahau Lissu alishamtamka kavu kavu hivi hivi, hajawahi kubisha, hajawahi kukata rufaa, bila kupepesa macho. Marekani ilitamka kabisa hadharani, kuna mtu anafupisha uhai wa watu. Sasa mtamwekaje katika serikali jambazi huyu mwenye matukio haya? Tukisema serikali ya ujambazi, tuna ushahidi kupitia yeye, sababu ni waziri wa kwenye serikali ya majambazi, na mnapomuona mnamwacha, ina maana na nyinyi wengine ni majambazi, mmejificha. Maana yake ndio hiyo, ndio nasimamia hivyo, sababu ushahidi upo. Serikali ya Marekani imemtaja kama jambazi, anafupisha uhai wa watu. Clouds tumeona Ruge alituzurisha marehemu Ruge. Roma na ushahidi alirudishwa. Sasa mnataka Lissu alimuongea, mnataka ushahidi gani? Mliopo hapa watu wa UVCCM, mnataka ushahidi upi? Lazima tuitengeneze Tanganyika. Watanganyika wana hamu na nchi yao. Ni lazima Tanganyika irudi kwa nguvu zote. Mtanzania unanisikiliza hapa, tuisapoti hii kitu kwa nguvu zote. Hata ikitokezea maandamano ya kwenda barabarani, tutakwenda, tutalala barabarani kama walivyofanya wa Tunisia, kama walivyofanya wa Sudani, ili tushinikize tupate Tanganyika yetu. Hatuwezi kukaa kwenye upuuzi huu. Dada Maria, ZECO wanadaiwa milioni 900, milioni 292. ZECO, kampuni ya umeme ya Zanzibar, ambao hawana umeme, umeme unatoka kwetu, wana deni hilo. Sasa najiuliza, Zanzibar ina ukubwa wa kulingana nadhani na Geita, inaweza kalingana na Geita. Sasa Tanzania ni kubwa sana, inaweza Kenya unaweza ukaingia mara mbili, kilomita za eneo nadhani 9,000 na kitu huko. Kenya sina anzia 5 na something. Mfikiria, Zanzibar ni ndogo, inadaiwa umeme tu inaoutumia wa bilioni 292. Leo Watanzania wanaathirika kwa sababu ya Zanzibar, umeme wa mgao, kwa sababu ukiangalia madeni yanayodaiwa taasisi za serikali, Zanzibar imeshikilia karibu 75% ya deni. Fikirieni hapo. Na ni kamji kadogo tu kenye watu zaidi ya 1,500,000 ambao kanafanana na watu wa Sengerema au watu wa Geita. Lakini kwa nini kanashikilia maumeme yote hayo? Bili za umeme zote hizo za nini? Kwa nini hawapunguzi deni? Leo mzigo wote umewaangukia wabara. Mwanza wanapewa umeme wa mgao siku tatu unapewa kwa zamu. Moshi mnapewa umeme wa zamu. Zile pesa wangelipa zingenunua madizeli ya kusukuma yale maviwanda, manani, mamashine ili mpate umeme. Leo Msigwa anatoka anaanza dharau, mtu anasema mzunguko wa pesa haupo, unamwambia badili biashara. Sasa atabadili biashara vipi? Hakuna hata umeme. Huyo kijana kinyozi atabadili vipi? Hao wanauza maji wataweka vipi kwenye mafriji yao? Unawaambia wabadili biashara. Ina maana wabadili biashara kivipi? Tengenezeni miundombinu, wapeni umeme, achieni hela izunguke. Hela zote mmeiba, mnakaa nazo benki. Ushahidi tunao. Angela Kizinga alionekana ameweka hela tu haizunguki, bilioni 16. Ukizimwaga Kariakoo zile watu hawezi kuzungusha wakafanya kazi. Kwa nini mnakaa na hela tu benki zimetulia tu, mnazitoa wapi? Hela zinakuwa zinakosa mzunguko, zipelekeni watu wakazikope, zimekaa tu. Hawa watu tusikubali. Leo huu deni la umeme la Zanzibar tumelikava sisi, tunakatiwa leo hapa, kesho Mwanza, kesho wapi Arusha. Wenyewe wametulia tu. Tukiwahoji, je, hilo deni ni malimbikizo ya miaka mingapi? Wanaweza kutuambia ili tuwahoji, je, kwa nini hampunguzi? Hawaguswi, hawaguswi, hawaguswi. Deni kubwa lile, wamelikava deni lote. Zile pesa wakilipa hata bilioni 100, mnaweza msipate umeme wa mgao hata miezi mitatu, wakapata shirika la TANESCO likapata kununua madizeli. Lakini mnaangamia wananchi, umeme mnakosa kwa sababu ya Zanzibar.
Hawataki kulipa deni. Nyie mmekaa tu wa Tanzania, mmekaa mama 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 mama, free Jux, free Jux, mapumbavu Tanzania. Free Jux ni tulimwambia sisi akaolewa huko Nigeria. Wa Tanzania nyie ni wajinga. Tukuta kwenye comment ya dada Maria pale free Jux. Mtu ameandika vitu vya maana, unatuambia free Jux. Tulimwambia akaolewa huko. Hao ndio wa Tanzania tunaowapambania. Sisi tunawapambania, sisi hatulipwi. Utakuta lingine limefungua live. Hey, Sama unalipwa. Nalipwa na nani? Waziri anasema eti mwezi 29 vijana walivutishwa bangi. Hii ningekuwa TikTok ningekwambia dada Maria, hebu tucheke kwa mashine. Sema ndio hapa hamna cheko za mashine. Waziri anasema mwezi 29 vijana walivutishwa bangi. Hizo furushi za bangi zilikuwa katoni ngapi? Magunia mangapi ya kuyasambaza Mbeya, wapi wapi wapi? Hivi hao kwa nini wanatuona sisi wajinga sana? Usiseme waliovutishwa bangi askari waliokuwa wanapiga na watoto wa miaka 2, uniambie walioandamana ndio wamevuta bangi. Mimi ninasema waliovuta bangi ni waliokuwa wanaua. Sasa vile vitoto vya miaka miwili miwili vilikuwa vinaandamana ili tujue kabisa kwamba wapigaji ndio wavuta bangi. Wale watoto walikuwa wanaangalia mpira, walikuwa wanaandamana, aliyewapiga nani? Si alikuwa amevuta bangi basi. Yaani vice versa, vice versa, vice versa. Hatukubali. Tutaendelea kuongea hapa kwa space, tutaongea, nikienda TikTok tutaongea, Clubhouse tutaongea, mpaka mtashika adabu yenu. Na hakuna kitu sasa hivi CCM wanakiogopa kama mtandao. Walikuwaga wametuzoea zamani na upumbavu wao. Mtandao ndio umewaondoa Sudani kule. Mtandao ndio umeifanya Tunisia, Cairo, wakina Hosni Mubarak, mtandao. Mnamkumbuka yule binti wa Saudi, wa nani wa Sudani? Mtandao. Na sisi ndio tunakwenda hivi hivi. Kila siku tutapiga kelele kila siku. Mnaona saizi wazungu wameshaanza kutusaidia huko. Hawa saizi hawatakiwi na watu wengi. Commonwealth hawawataki. Human Rights hawawataki. Amnesty International hawawataki. Bunge la Ulaya haliwataki. Senator saizi wanataka kufanya kia, hawawataki. Alafu wewe Mtanzania unakuja unaandika free Jux, unatuona sisi wapuuzi. Wakati unaona kabisa hawa hawatakiwi kabisa saizi. Hawatakiwi, wanaonea watu. Angalieni, kuna kijana wameuliwa kule Arusha. Wamekosea tu njia, maskini. Wameuliwa. Nani amejitokeza? Akiulizwa kiongozi wenu anasema kakifo kadogo kasiwababaishe. Wakiuliwa Mchina, Mchina amechinjwa kichwa, inaniuma sana dada Maria. Mchina amechinjwa kichwa, amekatwa kichwa, ndani ya wiki mbili kichwa kimepatikana. Yalijitokeza majinga pale, Chalamila, wakina Lei Kigosi, wasanii, pumbavu zenu nyie. Mnaacha kwenda kwa Alikibao, ametolewa macho, amewekewa tindikali, mnakimbia kwa Mchina kiherehere. Mchina ana faida gani? Wanaijia, wanachukua madini wanayapeleka kwao, nyie mnabakiwa na mashimo yanazidi tu machina kushamiri. Leo mmewakabidhi ziwa Victoria, wameanza kupandikiza sangara wa broiler, wanayaweka mambegu yao wanaojua wenyewe, lakini hawaingiliwi na serikali. Tunakula masamaki ya ovyo tu. Fikiria, alafu mnaenda kumpongeza, mnaacha kwenda kumshutu mzee Ali Kibao, mzee wa Kiislamu, anaswali sala tano, alikuwa mwanajeshi, anauliwa bila sababu, anatolewa macho, anamwagiwa tindikali. Leo Mchina mnamthamini kuliko mzee Ali Kibao, kisa kwa sababu yuko Chadema. Ina maana Chadema sio wanadamu, Chadema sio Watanzania. Hawa wa vijana wanaoandamana sio Watanzania. Watanzania kina Wanu Abduli. Huu upumbavu hatutaki kuusikia, hatutaki kuusikia. Watanzania wote wana thamani, lakini inakuja siku mtakimbizana. Kwani Nepal walikuwa wanaamini kwamba kuna siku kuna waziri atarushwa mtoni? Nepal walikuwa wanaamini kama kuna siku waziri mkuu atatuma helikopta kunyanyuliwa juu juu? Alikuwa ajui. Maandamano yanaweza yakaja ya surprise, mkachanganyikiwa nyie CCM. Tatizo nyie wapambe mliopo hapa mnajivunia jeshi kila siku kwamba mkitoka mtapigwa tu risasi. Hata hao wapiga risasi huwa wanabadilika. Tunawapa taarifa hizo. Walikuwepo wakina Kamuzu Banda, wakina Mobutu.